Leo nikwambie tu rafiki yangu, endapokuwa umezaliwa upo tofauti na wengine, usijisikie vibaya. Mwenyezi Mungu amekuumba hivyo, ana makusudi yake makubwa sana. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo wacha tuungane pamoja tena tuweze kuwatizama mapacha hawa ambao watakuacha mdomo wazi siku ya leo. Hivi ndivyo mapacha hawa walioungana walivyoweza kuishi na wake zao, walivyoweza kuishi maisha ya kipekee ambayo na imani hata wewe ingekuwa ni ngumu sana kuweza kuyaishi maisha kama haya. Leo ni siku nyingine tena tunafungua kurasa tuweze kuwatizama mapacha hawa wa kwanza kuwahi kutokea katika historia ya dunia ambao walizaliwa wakiwa wameungana. Duniani kuna mapacha wa aina nyingi sana. Leo katika makala hii tutaangalia maisha ya Eng na Chang ambao ni mapacha walioungana miili yao. Mapacha hawa inaelezwa kuwa walizaliwa mwaka 1811 na waliweza kuishi kwa takriban miaka 63 na walifanikiwa kupata watoto wapatao 22 kutoka kwa wanawake wawili ambao wanawake hawa walikuwa ni ndugu ambao walikubali kuolewa na hawa mapacha walioungana, ambapo mapacha hawa waliweza kuwaoa wanawake hawa wawili kipindi ambacho wana umri wa miaka 21 tu, ambapo Chang alifanikiwa kupata watoto 12 na wakati Eng yeye alibarikiwa kupata watoto 10 pekee. Pacha hawa kipindi walipozaliwa, jamii iliyowazunguka ilitaka kuwaua bila kufahamu kwamba kila mtu anayeumbwa na Mwenyezi Mungu anaumbwa kwa makusudi yake. Na walitaka kuwaua kwa kipindi hicho kwa sababu ilidhaniwa kuwa wataleta mkosi katika jamii yao, wataleta mkosi katika familia yao, na walionekana kuwa ni viumbe wa ajabu katika kila jamii iliyokuwa inawazunguka. Aisee, mapacha hawa ambao ni wa kwanza kuungana walijipatia umaarufu mkubwa sana duniani, kila mtu aliwafahamu, ambapo walijulikana kama Siamese. Hili ndilo jina maarufu ambalo kila mtu aliwafahamu kipindi hicho, dunia nzima ikawafahamu. Swali ambalo hata wewe unajiuliza ni kwamba sawa, kama walioa wanawake wawili, je, maisha yao ya ndoa yalikuwaje? Waliwezaje kuyamudu maisha ya ndoa? Na imani kisa chao hichi ndicho ulikuwa unakisubiri kwa hamu sana na ulikuwa unatamani kufahamu waliwezaje kumanage ndoa zao. Katika historia inaelezwa kuwa katika karne ya 20 mapacha wa kuungana walikuwa wanazuiwa kuoa au kuolewa huko nchini Marekani. Suala hili liliibua hisia za watu wengi sana, hasa pale ambapo wanamuziki ambao ni wacheza filamu nchini humo Dice na Violet walipotaka kuolewa na kuzaa watoto. Hisia za watu wengi zilikonga nyoyo, watu wengi waliwaonea huruma sana. Wengi waliwaona kuwa maumbile yao hayawezi kuwaruhusu kuolewa ama kupata wenza, ingawa mapacha wenyewe walikuwa wakijiona wamekamilika kabisa, wala hakuna noma, kila kitu wanaweza kukifanya, kila kitu kinaweza kikaenda vile ambavyo wanataka. Kwa upande wa Chang na Eng, wao walifanikiwa kupata wanawake wa kuwaoa. Maisha yao ya ndoa yalikuwa na changamoto nyingi sana, hasa hasa kwa wake zao walipoanza kugombana, baadaye ikaweza kupelekea wanawake hao kuishi nyumba mbili tofauti. Hivyo basi iliweza kuwalazimu mapacha hawa kupanga ratiba ya kulala kwa wake zao. Mapacha hao licha ya miili yao kuungana, kila mmoja alikuwa na sehemu yake ya siri, yani kila mmoja alikuwa na uume wake na pia kila mmoja alikuwa na hisia zake. Hivyo basi wakati wa kushiriki tendo la ndoa na wake zao walikuwa wanapata changamoto kubwa sana, na mwisho wa siku waliweza kuzoea, ambapo inaelezwa kuwa katika maisha yao yote mapacha hao walikuwa wanaishi kwa mke mmoja siku tatu, lakini pia wanaenda kwa mke mwingine wanaishi siku tatu. Lakini mapacha hawa ambao walipakana sio wa kwanza kutokea duniani. Pia mapacha wengine waliwahi kutokea Tanzania, Consolata na Maria. Enzi za uhai wao, ndoto yao kubwa baada ya shule ilikuwa ni kuolewa na mume mmoja tu ambaye atakuwa ndiye kila kitu katika maisha yao. Lakini kwa bahati mbaya wakaweza kufariki dunia. Na imani unamkumbuka Consolata na Maria ambao walikuwa ni wacheshi sana, kila mtu aliwapenda, kila mtu alikuwa anapenda kuwasikiliza vile ambavyo walikuwa wanaongea kwa ucheshi wa kipekee sana. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey. Leo nakukumbusha na kukuaminisha kwamba kila aliyeumbwa duniani ameumbwa kiusahihi kabisa. Usijikufuru ukajiona wewe ni wa tofauti sana. Mwenyezi Mungu amekuumba hivyo kwa sababu maalum. Usijikatae, jikubali vile ulivyo. Hii inaitwa Bongo Star Media. Kama wewe ni mgeni, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele ili kesho na kesho kutwa uwe ni mtu wa kwanza Kupata makala mbalimbali ambazo kila siku nitakuwa na kusimulia. Mimi naitwa Jimmygodfrey.